Zaidi ya wazee 300 wasiojiweza wanaoishi katika mtaa wa Azimio Mabibo jijini Dar es Salaam wamepatiwa msaada wa vyakula na jumuiya ya kidini ya Shri Sathya Society, ikiwa ni utaratibu waliojiwekea ya kusaidia makundi yenye uhitaji. Hamisi Suleiman anaripoti.
Shukuru kwa msaada unaotoa kila mwaka, na Mungu awazidishie mtoe kila mwaka.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo la ugawaji vyakula kwa wananchi hao, kiongozi wa jumuiya hiyo kutoka nchini Afrika Kusini, Subramaniam Naidu, amesema misaada hiyo ni sehemu ya misaada ya kibinadamu ambayo dini zote zimehimizwa kuwasaidia wenye uhitaji.
We're here because your God loves you and He sent us here as divine instruments to save you. We know this is an area where people are in need. So with our master and our guru, our God who is Bhagavan Sri Sathya Sai Baba, we've come here to love you and save you.
Mwenyezi Mungu, Allah, Bwana Yesu au Mungu yote ambao tunamwamini sisi, anatusukuma mbele kwamba nendeni kafanye mwema jamii. Hapo ndio kazi ndio inaanza. Kwa hivyo amekuja huko kutoka Afrika Kusini kule kuja kututembelea yote sisi hapa na kutueleza kwamba Bwana tuwe na mapenzi, tuwe na tunashirikiana wenzetu, tunakuwa na moyo wa kusaidiana. Ndio ameleta hiyo kwa hiyo kazi. Amesema Allah anatupenda, Bwana Yesu anatupenda, ndio maana yake kazi hiyo.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Azimio, Rafael Mlaga, ameshukuru jumuiya hiyo ambayo kwa zaidi ya miaka 10 imekuwa ikisaidia wananchi wasiokuwa na uwezo katika maeneo mbalimbali yakiwemo pia ya matibabu.
Nakumbuka sasa hivi miaka 5 nilivyokuwa mwenyekiti iliisha, mlikuwa mnakuja kila mwaka kutoa msaada kwa hii jamii. Bado mpaka leo tuko pamoja sambamba na mimi. Nawashukuru sana sana wananchi wangu, niwaombe sana kidogo mtakachopewa kila mmoja ashukuru, lakini pia aende akazidi kuwaombea wazee waendelee kuwa na moyo kama huu, waendelee kutusaidia, waendelee kuwa na sisi siku zote.
Tunawashukuru alhamdulillahi kwa siku ya leo. Kama tulikuwa hatujapata riziki, natumaini leo tunashiba alhamdulillahi. Mwenyezi Mungu awazidishie, muendelee na mchangamoto kama huu.
Medical kama iko gonjwa nini nasaidia wote, hapana sisi peke yake, ingine vile vile watu nasaidia sisi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Jamii ya wafugaji wa asili katika mkoa wa Arusha imeanza ime